Tatu sasa ndio ambayo tunaishukuru teknolojia kwa kuwezesha, ambayo tunaita assisted conception. Assisted conception kwa Kiswahili inaitwa uzazi saidizi. Kwamba huyu mtu ameshindwa yeye na mwenzake kuweza kupata ujauzito kwa njia ya kawaida hii ya kukutana kwa tendo la ndoa. Sisi tunaingia kusaidia kuwezesha kupata ujauzito kwa njia nyingine za kitaalamu sasa. Na hii inafanyika maabara. Sawa, nikiwa na maana kwamba tunazo aina kama tatu tofauti tofauti commonly ambazo zinatumika. Ya kwanza ni upandikizaji wa kuweka mbegu zilizosafishwa vizuri kwenye mji wa mimba. Zaidi ya asilimia 45 ya mbegu za kiume ambazo zinatolewa zinaweza kuharibiwa kwa sababu tu ya mazingira kutokuwa rafiki kwenye via vya uzazi vya mwanamke. Asilimia zinazobaki ndio huwa zinafanikiwa na kutungisha ujauzito. Sasa kwa wale wenye changamoto kama hii, tunachokifanya sisi basically ni kubypass. Unaruka hii njia ya kupitisha kwenye njia ya kawaida ya kupita kwenye uke, shingo ya kizazi, mji wa mimba, ipite kwenye mirija mpaka ilikute yai. Kwa hiyo sisi tunachofanya, wakati mama tayari ameshatengenezewa uwezo wa kutengeneza mayai mengi yaliyopevushwa tunaita, mbegu za mume ambazo yawezekana ana changamoto ya kutengeneza mbegu chache ama ana changamoto ya kutokuweza kuwa na mbegu ambazo haziwezi kusafiri zenyewe, uzazi saidizi unaingia hapo sasa kusaidia kuzisafirisha hizi mbegu. Badala ya kushindwa zenyewe kusafiri kutoka kwenye uke mpaka kwenye mirija ambako ndiko upandikizaji unatokea, sisi tunazisafirisha. Kwa hiyo tunazichukua, tunazisafisha maabara, then tunazipandikiza moja kwa moja kwenye mji wa mimba. Pale anakutana na mbegu, anakutana na mayai ya mama ambayo tayari ameshafika pale anamsubiri. Katika hali ya kawaida ilitakiwa mbegu za mwanaume zisafiri, ambayo ni safari ndefu kidogo, ya kutoka kwenye uke mpaka kufika kwenye sehemu ambako mayai yanatengenezwa kwenye mirija tunaita ya fallopian. Then mtoto ujauzito huo unatungiwa pale, alafu unaanza safari nyingine kurudi kwenye mji wa mimba. Tunachokifanya sisi kwenye uzazi saidizi, tunasaidia hii process ya usafirishaji. Hiyo ni njia ya kwanza. Na hii imeonekana kuwa na success rate nzuri kwa baadhi ya watu ambao tayari wameshafanyiwa, kwa maana kwamba unapopandikiza kwa namna hiyo, unaposaidia kuzipeleka kwa staili hiyo, unakuwa umekwepa walau ile asilimia 30 mpaka 40 ambayo zingeweza kukwapuliwa kwa sababu ya immunity ya via vya uzazi vya mwanamke vikidhani pengine ni ugonjwa. Sawa, zikaishia pale. Kwa hiyo sisi tunaziruka ile na ukishatokea urutubishaji kati ya mbegu na yai, process ya kurudi kawaida na kujitunga kwenye mji wa mimba huwa inaendelea. Kwa hiyo huwa tunaitumia na tunaitumia kwa wale wenye walau mama ana mrija mmoja ambao unafanya kazi vizuri, lakini baba ana changamoto kidogo, mbegu zake haziko katika viwango vizuri, aidha ziko amount ndogo au uwezo wake wa kusafiri ni mdogo.